Upasuaji wa Daniel Atulo umefanyika kubaini kilichosababisha kifo chake na mwanapatholojia Dickson Mchana.
Tumeweza kuchunguza mwili wa marehemu Daniel Owade Atulo, kijana mdogo ambaye alipata majeraha ya risasi ambayo alipita kifua. Kwa risasi moja iliingia kwa mkono wa kushoto, akatoka kwa chini kaingia kwa kifua upande wa kushoto na ukatokea kwa kifua upande wa juu, na hii ilisababisha umwagikaji mwingi wa damu kwa kifua ambayo ilisababisha yeye kuaga.
Upande wa familia ulihudhuria, nduguye akishtumu kitendo hicho.
Mimi naweza kusimama tu hapa kukashifu kile kitendo ambacho kiliweza kufanyika na kupeana ushauri kwa maaskari wetu ya kwamba wao ni wazazi pia, wanapotekeleza majukumu yao ya kazi waangalie kujua kwamba hao ni watoto wao. Kwa hivyo tunakashifu tu hicho kitendo na tunaamini ya kwamba haki itatendeka.
Naye Toboso Atseswa akitaka sheria kuchukua mkondo wake.
Nimeona ni risasi ilimuua, na sisi tunataka wale walitenda kitendo, hata ikiwa ni askari mmoja, adhibitiwe, sheria ichukuliwe na apewe kichapo ambako kinafaa kufuatana na ile kitendo alifanya, kwa sababu wale walikuwa tu vijana wanatafuta wapenzi wao.
Uchochole wa familia umefanya mashirika ya kijamii kuingilia kati na kusaidia.
Ndio sababu tukaingia ndani kama mashirika ya jamii ili kuja kusaidia, kwa sababu ni jamii ambayo haikuwa na uwezo wa kujiweza kufanya vitu fulani. Na kwa upande wa postmortem tumesimama na wao na bado tunaendelea kusimama na wao kisheria tunapoelekeza kutafuta haki ya ule ambaye alifiwa. Na wale vijana ambao walipata majeraha bado tutasimama na wao, hata kama ni hali ya matibabu, tutafuta njia na mbinu wenye wataweza kupata matibabu mzuri, kwa sababu walipata ile ya kwanza tu, ile tunaita emergency.
Huku wakitaka wakuu wa polisi kujukumika.
Kijana tumeweza kudhibitisha katika postmortem ya kwamba ni risasi iliweza kuingia na ikamaliza moyo wa maisha yake. Na siku ya leo nataka niambie wale askari ambao wanasimamia askari wenzao, namaanisha wakubwa wao katika mastesheni, siku nyingine msitetee jambo ambalo hamlitambui, kwa sababu kila askari anajukumika kwa kitendo chake cha kutumia risasi kivyake.
Ni jambo ambalo limefanya babake mwenda zake kusifia mashirika hayo.
Tumeweza kuona ya kwamba hakika ni risasi ambayo imemuua. Mwenyewe sijiwezi, sina chochote mbele wala nyuma. Ninashukuru mashirika ambayo imesimama pamoja nami kwa ajili ya kunisaidia, kwa sababu wanyonge hawana haki.
Nikiripotia Kurunzi kutoka makafani ya hospitali kuu ya Kakamega, naitwa Herbert Mbai.